Hatimaye tunazidi kusonga mbele zaidi, lakini pia mbele ya macho yako kwa sasa ni advertise ya bonge la picha. Kwa wale waliofuatilia Serena, nafikiri mlibambika sana mzee katika picha ile Serena ya Kifilipino. Sasa ni picha nyingine, mashine, watu wale wale, mission ile ile. Katika picha wanaita Dark Angel, malaika wa giza. Ni bonge la picha mzee. Miongoni huku ndani tutakwenda kukutana na kina Amian, kina Serena wenyewe, lakini pia yupo mwanamama yule hatari walikuwa muita Mother Confessor na wengine wengi zaidi mzee. Hii picha ni hatari, picha la hatari sana, usikose. Mac DJ anakukumbusha, anakuambia kwamba sasa ni wakati wa kusubiri Dark Angel. Wiki hii nafikiri tunakwenda kuitoa. Kwa hiyo unapofika Kariakoo pale kwa White, ulizia picha wanaita Dark Angel, maana ni bonge la picha na sauti ya Mac DJ. Sauti tukufu inaozidi kukubamba kila siku. Tusonge mbele basi katika sehemu inayofuata mbele zaidi, na sasa ni sehemu ya 85 katika mashine hii hapa Mastermind. Tunaye Lugi the Great Entertainment ndani ya pale Mwanza, akiwa anapatikana ndani ya pale Mahina, lakini pia bila kusahau pale Mahina msikitini pamoja na pale Tanganyika stendi ya mabasi. Lakini pia tuna ndugu yetu Afande Ngumoni kutoka kule Katoro Geita. Bila kusahau tunaongozana vyema na DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Singida Manyoni. Bila kusahau pia tuna mzee mzima bwana Seba, Seba Communication, mkali wa pale Babati, akizidi kufanya mambo makubwa zaidi pale kwa kujipatia sola, lakini pia vifaa mbalimbali vya umeme. Mtembelee bwana Seba. Yes, tuna BM telefoni Arusha, lakini pia bila kusahau tupo sambamba na ndugu yetu kipenzi wanamuita DJ Chazi Studio, jamaa anawakilisha vyema ndani ya Moshi. Laba Babui, mzee wa kusambaza upendo pia ndani ya pale ya Moshi, anawakilisha vyema kila siku, kila muda, kila saa kwa kujipatia movie zetu zote. Asante sana wadau, na asante pia Tanzania kwa kunipa sapoti na kunielewa zaidi katika picha bomba makini smart bomba wareta Mastermind. Twende sambamba katika sehemu ya 85 mashine hii. Tunaanzia hapa.
我早就说过，
Wakati huo mzee mzima bwana Professor Libam ana hofu kubwa kwa kile alichoweza kufanya kukumua kijana wake, kimempa hofu kubwa.
对
Sasa Jero Tagona anauliza, vipi?
经理，
Kuna shida?
刚才都有吗？
Mbona hofu imekutanda namna hii? Shida nini?
好说。
Asema hamna.
接下来，
Nipo vizuri.
听洗礼，抓他钢丝，只有抓他钢丝，
Hofu kwako tu. Nipo vizuri. Kambale lakini unaonekana huna furaha.
不之恨呐。
Anasema nina furaha. Ninao furaha tena furaha tele tu. Kamwangalia Jenerali Tagoni. Kaangalia na muda pale ni kama saa 5, saa 5 dakika 35 hivi. Ngoma 6 kamili mzee. Ndo wakati ambapo anakwenda kuchukua sasa kule. Wakati huo huku ndani ndugu yangu mara bomu. Aha, watu wote wakasimama. Jamani bomu kule.
密码箱，
Twende kule kumevamiwa. Jenerali Tagoni anasema ujinga huu. Wakanyanyua popo kwenda kule ndani. Bomu limesikika limelipuka. Kumbuka ile bomu ndo lile lilitegwa kule. Sasa wakati huo bibia huko anapita pita. Hajui chochote kwamba tayari ameshaanza kufuatiliwa nyuma. Anapita pita tu mtaani huko. Kumbe wale upatiwa kazi kuwafuatilia tayari wameshakwisha kumuona na wanamfuatilia. Wa kwanza huyo hapa. Kumbe mheshimiwa yule yule anapita kule. Jamaa si akamuona, akaona jana aliahidiwa atauawa. Kama asipouawa arudishe pesa. Sasa akaamua kumfuatilia ndugu yangu. Kamfuatilia, angalie ni wapi anakwenda. Fuatilia. Kamtuma kijana. Ana bonge la kisu. We! Kamsimamisha binti.
乖乖的跟
We pimbi, nimekutafuta muda mrefu kweli. Binti akaleta noma, mpiga buti akasepa. We! Kachomoa mguu wa kuku baba. Binti na mdamu wa vikali. Sasa ameshakwisha kujiweka katika matatizo tena. Yededede. Wewe kakoswa. Woyu. Aha. Binti ameshika njia na sepa. Bahati nzuri akapokelewa na mzee mzima bwana Shukunia.
刀子哥就是那个大胡子，我们得
Nasema sijui watu wakina nani wananifuatilia. Tulia kwanza.
他。
Nataka kujua kwa nini wananifuatilia, kwambia subiri.
我说，
Ukijitokeza pua yako hapo utakufa.
已经死了。
Kwa hiyo inabidi utulie, vunga.
说什么？
Huja kukusaidia. Sasa jamaa yako anakuja mzee ananyata.
陆不去，
Kwa hiyo tulia, mimi nakusaidia. Sawa?
他一定希望咱们好好。
Sitaki nikupoteze.
你冷静。
Sitaki kukupoteza, sawa? Umesikia? Kwa hiyo nataka utulie, hao watu watakuua. Niache.
小花，
Wewe. Katoka nao mzee. Wewe. Kakoswa. Beto. Wewe.
小花，
Tulia. Zito. Kampiga jamaa kamuua. Sasa jamaa anapita zake huku, akasikia milio ya risasi.
住嘴！
Mheshimiwa, milio ya risasi inatokea huku. Wakati huo tayari taarifa ilishafika kule. Kachomoa beto mzee, ameshakula, amemkula beto wa maana. Sasa hapo mjini pakawa ni patashika, kikosi cha Wajapani kimeshakwisha kutimba kila sehemu. Shukuni na mtoto wa kike wanasepa. Wakati majamaa wanaingia katika chumba hichi cha siri, wamesikia bomu. Wanafika. Draw hii hapa. Weka password sasa. Hela hakuna. Original ishasepa. Piga password hamna. Anazisoma tu. Wewe mlijaribu mimi bwana. Wewe umeshasahau password zako ulizoweka, leta niweke za kwangu. Kaingia. Mzee anasoma tu. Anazisoma tu anavyoziandika mzee anazidere tu kisawasawa. Kapiga hivi mzee akakuta. Hizi hapa. Lakini document hakuna. Akamwambia kuna mapimbi wamevamia hapa. Begi moja wamechukua, nyingine wameacha. Kwa sababu hili walikuwa hawajui password. Amesepa tu hivi mzee Profesa Kala Nzito. Profesa Libam akabeba briefcase. Anasepa. Hii ndio alikuwa anaitaka mzee. Mambo ni mukide mukide. La kwanza tayari wameshakwisha kubeba nyaraka mbalimbali za ardhi ya China pamoja na vitu mbalimbali vya muhimu. Sasa hii ya mawe mawili au utambulisho wa taifa ndo alikuwa bado hajachukua. Sasa akabeba anasepa. Profesa Libam. Wakati sasa tuje kwa General Feng. Aha. Mzee mzee wa Shukni akiwa sambamba na binti ndo anatoka katika area hii. Niache, usinishikashike.
我得把杀死我
Kwanza nikakwambia uje unisaidie. Kwambia tafadhali, nimekuambia naomba tafadhali tuheshimiane basi. Nataka nikusaidie. Jamaa akasanuka, akamwambia mheshimiwa, yule pimbi yule pale. Yule ndo kufuatilia. Kaitisha kikosi, kapigwa beri ya upande wa pili. Wengine wakaingia katika upande wa pili, wanamzunguka, wamweke mtu kati. Wamweke mtu kati mzee.
我爹的死，鬼子肯。
Nimekwambia sitaki msaada wako, ondoka.
你听我说，
Binti, unajua katika matatizo, naomba tafadhali nikusaidie. Nikutoka katika eneo la hatari hili. Sasa nyuma anakuja General. Sasa nyundo huyu huku. Mzee mzima. Wanamuitaga Soja Mino nyundo. Kichwa chake ni hatari, imekomaa kama mawe. Ni noma. Hawajui cha kufanya mzee, wanatanga tanga tu. Sasa si ndo wanarudi huku kuja kumwangalia mheshimiwa wape taarifa. Wanarudi huku. Wanarudi wanakuta mheshimiwa shakula dozi yupo chini. Mheshimiwa kazimishwa.
怎么回事？
Kilichomkuta anasema Mr. Professor Libam kanipiga kasepa eti.
八嘎！
Puuzi.
大总，经理陈，
Mheshimiwa Professor Libam nasikia ameondoka. Ameondoka. Kaondoka na document eti.
我们在输密码的时候，我相信他
Ina maana kwamba ameondoka na document pamoja na mawe.
们都中了封锁城，
Akamwambia ndio. Afuatiliwe. Afuatiliwe eti.
对，对，四部，
Akaambiwa nyundo. Soja Mino, tufuate moto. Tufuate moto sasa. Kato mzee mzima anamtimua binti, anamsaidia. Anamsaidia, anatafuta njia ya kusepa. Tayari wameshakwisha kuzungukwa mji mzima. Watu ni mchaka mchaka mzee. Wakiona vikosi vya Wajapani ni mchaka mchaka. Ehe. Yererera hivi huku mzee, kila sehemu vimezagaa. Aha. Nobody in, nobody out. No mess, no prisoner. Ni noma. Kawekwa katikati. Hapo hakuna cha huruma wala salia mtume. Akabambwa Shuknia na binti. Hey. Hawa watataga lambuni.
刀子跟小花呢？
Wakati huo jamaa akawaleta mabinti huko.
来吗？
刀子的腿脚快，如果他去银行的，这
Anasema sasa mimi natoka na kwenda kumfuata Profesa Libam na kuchukua zile document zingine.
钱之前有个约定，
Nafikiri baada ya mambo yote nitarudi hapa, sawa?
宇轩跟他碰头，
这个时候去饭店不安全吧？
顾不了那么多了，
Inabidi sasa tuweze kuongozana sote.
我这就去。
Binti anasema jamani, naomba basi ukienda urudi salama, sawa?
注意安全。
Kabla usijali. Yaani binti ana hofu na jamaa kuliko. Sasa karudi town mzee, kwenda kukutana na Profesa Libam, akabidhiwe begi ya sepe. Wakati sasa Profesa Libam anaingia hapa katika hoteli hii ambayo ndio hoteli ambayo wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali na mikutano mbalimbali. Sasa wakati anaingia alipishana upa shikuna huyu. Kama nakumbuka ndio jamaa anafanyaga kazi na Nyundo. So Jamino. Alipomuona Profesa Libam. Wakati Tagoni anazurura mtaani yupo na profesa. Si ndo akakutana ukicheche. Hey, so Jamino. Zama siku.
啊，我在找钱经。
Halo. Kwa tunamtafuta profesa. Kabe profesa mbona nimekutana naye muda si mrefu ameingia katika hoteli hapo.
你是说
Una uhakika umemuona? Anasema ndio. Kaingia hotelini.
去紫薇楼，
Sasa twende. Wakamsha majeshi mzee waingie katika hoteli hiyo ambayo ameonekana akiwa anaingia. Lakini hotelini huko tayari mzee mzima bwana Chenze tayari ashakwisha kutia timu mapema sana. Anamsubiri profesa. Mwisho profesa anatia timu. Akiwa mkononi kashika zile document. Wakati mzee mzima naye kwa nje ndo anaingia. Wachina wakiona hilo vazi mzee wanasepa. Wanaogopa kama tetemeko.
守住门口。
Kaambia tunatakiwa kuingia kwa makini hapa. Waimarishe kwanza ngome, waimarishe ulinzi. Alafu mambo mengine nafikiri baadaye. Walinzi wakapangwa hapo nje, wengine wakazama ndani. Milango ya nyuma na milango ya mbele yote ikazuiliwa. Wakatanga mpaka jikoni.
怎么样？找到了没有？
Kwa sasa nasikia kwamba hapa katika hoteli yako kuna mtu ameingia huku.
你先进去。
Tunataka tujue kaingia katika chumba namba ngapi na umemhudumia chakula gani, sawa? Kwa akatuma spy wa kwanza akapeleleza kwamba ni chumba namba ngapi ameingia na ameagiza chakula gani. Sasa huku jamaa anapatiwa siri. Patiwa password mzee. Anataja zile herufi alizoziona pale.
这肯定是模板箱子。
Za kwanza zikaingizwa kafeli na kaingizwa za yule mzee. Profesa ikafunguka.
记住了吗？
Umenielewa eh? Kaambia sawa. Mara ghafla mlango unagongwa.
来，
Nani? Yule mhudumu.
二位客官，
Chombo ipo pale chini. Mheshimiwa
不用了，我这位兄弟啊，
anasema niletee tu chai.
我们想换个地方。
Niletee kahawa na kitafuno.
好，上菜还特别。
Akamwambia sawa.
这样，伙计，
Akamwambia lakini wewe ni mhudumu halisi hapa kweli?
正好啊，
Alipomtazama tu kuanzia chini mpaka juu akaona jamaa huyu kweli mimi sidhani. Sijui kama ni mhudumu kweli. Oya.
我没事。
Hebu njoo bana tujalia kwetu, achana huyo mtu. Jamaa akaenda kabeba mzigo asepe sasa. Kutazama nje kumewekwa ulinzi wa hatari. Ina maana kwamba hapa walipo wameshakwisha kuzungukwa kila sehemu. Hakuna wa kutoka. Kwambia sasa hapa sehemu hii imeshakwisha kuwekwa ulinzi.
应该是
Kutoka hapa ni hatari. Na usalama wangu kwa sasa ni sifuri. Ni lazima niweze kutafuta njia ya kuweza kutoka.
他穿的裤子明显不合身，是临时换上的。而且他刚才进来没拿菜单不说，一直拿眼睛盯着我，像是在认我的脸。你再看看外面。
Aha. Profesa akitazama na shangaa kuweza kutana na mambo kama hayo.
鬼子包围。
Sasa hapa inabidi uweze kufanya juu chini utoke. Kapeleka taarifa, ndio nimemkuta katika chumba namba 48.
他接头的人肯定就是钢刺。
Yupo na mtu.
Sasa inaonekana huyu mtu aliyekutana naye ndiye mtu ambaye anapatiwa document.
抓人，将军的报告就找不回来了。
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inabidi tuweze kujua nini cha kufanya.
不着急，先让他们
Na kama tutaendelea kupoteza muda hapa itakuwa ni hatari. Kamtoa kwanza yule mfanyakazi. Jamaa kapandisha morali mzee. Basi mzee mzima kaja na daftari na kalamu.
菜单来了，
Kaambia basi mtasaini hapo. Mtasaini hapo kama wateja mlikuja hapa.
小鸡炖蘑菇，油爆大虾，酱炖泥鳅，老虎菜，大拉皮儿，最后呢，再给我来一份大米饭啊！好嘞。
Kasaini clear yake na kampatia.
哎，你干嘛点这么多？
Kaambia basi fanya haraka ondoka.
小全清生性多疑，
Takuacha katika mazingira haya, si itakuwa ni hatari kwako.
缺点也是
Inabidi tuondoke wote.
点那么多菜，就是为了迷惑，
Sitamani kuweza kuondoka peke yangu hapa.
才能拿着枪。
Kwani naweza nikakuacha katika mazingira magumu.
怎么样？
这是他们点的，
Karudisha taarifa, anasema hii hapa.
点了这么多的，
Una uhakika? Anasema ndio.
要一大盆米饭。
Ameweza kusaini peke yake.
他们点的饭菜的数量够7、8个人吃了。
刚四一会儿，
Mheshimiwa, tusiendelee kuremba, twende. Wanaweza kasepa.
命令蹲守门口的人，让他们隐秘起来，等他们的人到齐了以后，
Endapo tutakwenda kwa kukurupuka, huenda tukapoteza lengo. Kwani lazima tuende kwa process by process.
来了那么多的客人，
Tukikurupuka kwenda kumvamia, yawezekana tukakosa document, tukamuua na tukashindwa kujua ni wapi hawa watu walipo,
的刺。
您的菜齐了。
na itakuwa ni hatari.
好嘞，
Jamaa akaagiza chakula chote kaleta. Sasa alivyoleta tu chakula akamvunja, kamvunjilia mbali shingo, ameshakwisha kumsanukia mtu si mzuri huyu.
换上他的，离开。
Mtu sio mzuri. Sema sasa mimi nasepa kwa mavazi haya ya.
刘
Yaani mavazi ya huyu mpishi huyu ndo sehemu ya kupita.
老钱，你听我说，
Akamwambia una uwezo? Akamwambia ndio.
在丰田，就我这
Nakuamini. Hakika nimekupa hizi document na haya mawe ni kulinda heshima wa China wote.
认识啊，
Naomba, najua leo itakuwa ni mwisho wangu wa kuishi.
你有任务啊，
Na kukabidhi wewe nikikuamini.
你出去，你的队伍需。
Tetea amani ya watu wote. Jamaa alikuwa anasikiliza maneno mazito.
钢丝同志，你坐吧。
Karibu tukae kwanza, tupige msosi kwanza. Mambo ndo usepe.
你知道小平牺牲前是怎么说的吗？
Ambia Chenze Tai, katika watu ambao nawaamini ni wewe.
多的血，
Na tayari nimeshakwisha kufanya kazi yangu.
怕就怕一个
Najua iliyosalia ni kidogo sana.
明明活得
Hawa watu wakizipata hizi document watatumaliza.
口。
Sisi pamoja na wazazi wetu, watoto wetu na ndugu zetu kwa pamoja. Kwa sababu tayari nishakwisha kuziweka katika mkono wako, naamini mkono wako ni mkono salama. Utafanya kitu. Alisimama.
钢丝同志啊，
Nakuamini sana Chenze Tai.
牺牲，
Naamini kazi yako Chenze Tai.
模板和报告带出去，胜利的完成，
Naamini hutoangusha maelfu ya watu walioko nyuma.
我呢也就该安心的
Najua utakwenda kuwapatia furaha, waishi kwa amani tena, watoke katika mikono mabandidu hao.
这辈子
Nakuamini sana Chenze Tai.
值了。
Kazi njema na uendeleze mapambano pia. Da! Yaani mzee ni kama vile aliona kifo chake isi. Kachukua kikombe, kampatia Chenze Tai naye akabeba kimoja. Wanapiga cheers.
亚村吧，
Anasema nafikiri hii ndio itakuwa ya mwisho Chenze Tai.
鞠躬尽瘁。
Nikutakia safari njema ya ukombozi wa taifa la China. Hii ndiyo safari mpya ya ukombozi. Kapiga mzee kahawa. Yes. Aha. Ni vijimambo tu. Mzee mzima akamwambia na kuamini. Naamini utendaji wako wa kazi na naamini utakwenda kufanya makubwa. Mzee mzima akampa mkono sasa, kumaanisha kwamba Pimbi yote atakayetokeza mbele yake hakika hatamwacha. Anakwenda kutafuta sasa amani ya China. Hataki kuweza kuleta uzaa na mambo ya kijinga. Kamuunganisha baba babu mzee. Ehe. Mzee ni kama vile ametabiri kifo. Sasa kapiga mapigo ya mpishi. Ha! Cheki anavyotoka mapimbi. Kweli tagoni mimi na hakika kia Mungu hivi na hapa. Huyu jamaa hakuna maboya katika maboya. Yaani anapitwaga kizembe kinyama. Jamaa akapita pale pale mzee. Kaja jikoni ajui hata chocho. Ha. Ehe. Kavaa nguo za mpishi kasepa. Sasa ama jamaa anasubiri kumsubiri mpishi. Mpishi kapeleka chakula kwenye chumba mpaka sasa hivi hajarudi.
大佐，
Mheshimiwa, huyu mtu mbona haji?
也该
Eh? Mbona haji? Akazanuka sema twende, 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 twende. Twende huko huko. Twende huko huko. Wakati jamaa amekaa zake anapiga zake kahawa, anapiga maji, anapiga msosi. Mlango si unafunguliwa, kikosi kinazama. Akamkuta jamaa hata hajabanduka. Anapiga menyu. Yaani hana hata shida.
哎呀，
Hello.
是小泉，
Kuna shida gani?
你看我这么一做，
Karibu. Nipo nimeandaa chakula hapa, karibu tupige msosi.
结果就飞了一群苍蝇。
Naona mmekuja na pupa kweli yani.
这菜我是吃还是
Mnasumbua watu wakiwa wanakula.
是的。
钢刺？
Kuna shida gani eti?
这还有什么钢刺啊？
Nashindwa kuelewa mmesimama hapo mnisimamia nini? Karibuni tupige msosi bwana. We leta document hapo bana. Tunataka document, hatutaki chochote.
你喊什么？
Document gani mnataka?
你们这帮小，我中国来清，我不做。
Sina document yoyote. Sina document yoyote. Na msinipige pigie kelele sawa?
小眼睛，你跟你拼了！
Hello. Kilichotokea huko ndani mzee mzima, mzozo wa hatari. Chuma zikamiminika mzee. Profesa Libam anateremka chini namna hiyo. Wamemmalizia mbali na historia ya Profesa Libam ndio inaishia hapo. Wamemmaliza. Ni yapi anakwenda kufuata katika sehemu inayofuata? Nigusini kuambia kwamba usibanduke. Hebu twende sambamba 86 tukajue mengi zaidi. Aha. Vipi kuhusiana na Chenze Tai? Atafanikiwa kuweza kutoka na ile briefcase ambayo ina mali? Ni swali langu mimi na wewe. Hebu twende sambamba tusonge mbele katika sehemu ya 86. Mwisho katika sehemu ya 85, 86 ndo mwanzo mpya. Tunakwenda kufahamu mengi zaidi. Sina la ziada. Bye bye.
为富国难，